Karibu kwa mara nyingine tena mtazamaji wa The World News katika kipindi hiki cha ulimwengu wa siasa. Uko nami Adamu Hussein. Lakini miongoni mwa tuliokuwa nayo ni pamoja na ushirika unaokuwa thabiti kati ya Urusi na Iran, hasa katika kipindi hiki ambacho mataifa yote mawili yamekuwa katika migogoro. Makubaliano ya kina ya ushirikiano kati ya Urusi pamoja na Iran ni katika kujumuisha nyanja za ulinzi, na makubaliano ya ushirikiano huo wa pande zote kati ya Urusi na Iran yatahusu nyanja ya ulinzi pamoja na usalama, na hii ni kwa mujibu wa naibu waziri wa mambo ya nje wa Urusi Andrei Rudenko, ambaye ameliambia shirika la habari la serikali la TASS katika mahojiano. Anasema kuhusu yaliyomo katika hati iliyotajwa, ningechagua kutofichua maelezo mapema. Ningetambua tu kwamba itakidhi changamoto na mahitaji ya wakati na itashughulikia nyanja zote za sasa na za kuahidi za ushirikiano wa Urusi na Iran pamoja na ulinzi na usalama, Rudenko alisema. Hati kama hiyo ya mwaka 2001 ilikuwa na vifungu muhimu kwa njia fupi zaidi, naibu waziri alisema. Asili ya mwingiliano ilibadilika sana katika miongo miwili iliyopita na mienendo tofauti kabisa na ubora uliopatikana, mwanadiplomasia huyo alisisitiza. Hali ya kieneo haijawa rahisi pia. Tunaratibu kwa ukaribu mbinu za marafiki zetu wa Iran na kuchukua hatua zinazohitajika ili kuimarisha amani na usalama, aliongeza Bwana Rudenko. Makubaliano ya ushirikiano wa kimkakati wa kina inaitwa kuwa ni hatua muhimu zaidi katika maendeleo ya mahusiano ya nchi mbili. Hati hiyo itashughulikia nyanja zote za ushirikiano wa nchi mbili pamoja na nishati, viwanda, usafiri na kilimo kati ya mataifa hayo yote mawili. Hata hivyo, Iran pamoja na Urusi ni mataifa ambayo mara kadhaa hata baada ya kuanza kwa vita nchini Ukraine ndipo ambapo kumekuwa na ushirika zaidi, hasa ambapo rais wa Urusi Vladimir Putin alipata fursa ya kwenda nje ya nchi katika kipindi cha vita, na miongoni mwa mataifa ambayo alitoka ni pamoja na Iran. Wakati fulani alikutana na viongozi mbalimbali akiwemo rais, mawaziri wa mambo ya nje, lakini pia na hata kiongozi wa kidini Ayatollah Al-Khamenei, na walifanya mazungumzo ya kina kuhusu masuala mazima ya usalama katika maeneo yote mawili. Hata hivyo, pia katika kipindi hiki Iran imepata fursa ya kuwa mwanachama wa BRICS na imepata ushirika mzito kutoka kwa mataifa kama vile ya Uchina, lakini pia Afrika Kusini, Brazil na mataifa yote kwa ujumla katika BRICS. Wakati wa mkutano na rais wa Urusi Vladimir Putin kando ya mkutano wa kilele wa BRICS huko Kazan mwezi uliopita, uwezekano wa ziara nyingine ya rais wa Iran Masoud Pezeshkian huko Moscow kutia saini makubaliano ya kiserikali iliyojadiliwa katika ngazi ya juu yatafanyika, na masharti yanafaa kwa viongozi wote wawili watakubaliwa kupitia njia za kidiplomasia, Rudenko alibainisha. Hata hivyo, moja kati ya mambo muhimu ambayo wakati huu yanatajwa ni pamoja na Iran kuipa baadhi ya ndege zisizokuwa na rubani nchi ya Urusi, hasa ndege za Shahed ambazo zimetumika kwa kiasi kikubwa katika vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Na inatajwa kwamba wakati ambapo Mashariki ya Kati Iran inatajwa inataka kulipa kisasi kama ilivyosema, ni wakati ambapo pia Urusi iko bega kwa bega na taifa hilo katika mapambano dhidi ya Israel katika eneo la Mashariki ya Kati. Licha ya kutoeleza moja kwa moja kwamba itaingilia kati mzozo huo, lakini ilisema itakuwa wazi na ilitoa moja kati ya mambo muhimu ya kuweza kutatua mzozo huo, ikiwa ni pamoja na ushirika wa pande nne uliojumuisha nchi yenyewe ya Urusi, lakini Marekani pamoja na Umoja wa Ulaya na Umoja wa Mataifa. Basi mtazamaji, hayo ndio ambayo yanaendelea kwa sasa. Ni naibu waziri wa masuala ya kigeni Bwana Rudenko akieleza namna gani ambavyo wakati huu wamewekeza uhusiano usioyumba kati yao pamoja na Iran. Naitwa Adamu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote, utakuwa ukiyafahamu haya kupitia The World News.